Dhahabu sio vitu ya kutajirisha, ni vitu ya kusaidia wakati ya dhiki kubwa. Kwa hivyo hiyo ndio sababu yake.
Mto Muruny, kaunti ya Pokot Magharibi. Tunakutana na kundi la akina mama wanaochuma riziki yao kwa kusaka madini aina ya dhahabu yanayopatikana kwenye changarawe kingoni mwa mto huu. Akina mama hao wanasimulia masaibu wanayokumbana nayo na ni kwa nini wameamua kujitwika kazi hii ngumu.
Kutafuta gold ni kutafuta kusaidia watoto, kujisaidia nayo kwa upande wa chakula nyumbani, kusaidia watoto hata upande wa chakula, kununua chakula. Kwetu pande hii ni ukame.
Selina Cherotich, mama wa watoto watano, amekuwa akichuma dhahabu kando kando ya mto huu kwa zaidi ya miaka 10 kufikia sasa. Lakini nyumbani kwake tunakumbana na hali halisi ya maisha yake. Licha ya yeye kuchuma dhahabu kwa zaidi ya mwongo mmoja, anaishi katika maisha yasiyoridhisha. Anasema kazi hii imemfanikisha kuwalea watoto wake bila kuishi katika maisha ya ukwasi.
Hii gold hatuoni kama tunapata pesa, ni pesa mingi tunasema tutaweza kuweka. Hii gold tunapata kidogo ya kukula tu, ya kutosha, yani tumbo tu.
Wakazi wa hapa wanaitaka serikali kubuni teknolojia itakayorahisisha kupata dhahabu katika eneo hili ili iwe rahisi kuwanufaisha wenyeji na kuondolea mbali itikadi iliyopo kuhusiana madini hayo adhimu.
Kama kuna gold hawezi kutuchimbia na atutafutie soko tuweze kufaidika na hii gold.
Sasa tungeomba serikali wakuje wanunulie si gold tuone kama tutaweza kupata pesa mingi ama ni kidogo vile.